Tunataka kumsalimu gavana. Tunaenda wapi? Salamu ni za Gavana Cecily Mbarire. Gavana Cecily Mbarire, tunakuheshimu sana, salamu zetu pokea. Kwanza pongezi mama, manake kina mama hoi, tunaona mnang'arang'ara na mataji makubwa ya ugavana. Hapo majukumu pia yatakuwa makubwa. Gavana Cecily Mbarire, mami, kitu cha kwanza tunakupa salamu kusema kwamba wananchi wako wanategemea sana Thuchi Dam, na kwa hivyo utaweza kumaliza. Hizo ni salamu zikufikie kwamba wananchi wanangoja umalize Thuchi Dam. Natumai nimetamka sawa. Kitu cha pili, salamu zikufikie Gavana Mama Cecily Mbarire. Tunatumai kwamba sekta ya afya utaweza kuimarisha zaidi, manake hii ni ahadi na wananchi wako wanangoja. Kura walikupigia wakakupa, wanasema huduma za afya, sekta ya afya wanangoja iimarike na kuboreshwa kwa huduma. Salamu umepata Mama Gavana Cecily Mbarire. Salamu zingine zikufikie. Hizi ni salamu za kilimo, wakulima wa maziwa, ahadi uliweka. Mama Cecily Mbarire Gavana, salamu zingine nakupa kilimo cha makadamia. Nakupa pia vile vile salamu za wakulima wa avocado, wale wakulima wa asali, wana mizinga ya asali, kilimo ndio hicho wanategemea. Alafu ukumbuke salamu zingine ni kutoka kwa wale wakulima ambao ni wapamba ama ukipenda cotton. Ulisema utafufua kilimo hiki na kuboresha haya yote, salamu na upokee. Mwisho, salamu za mwisho ni kutoka kwa vijana. Wanasema TVET na vyuo ambavyo uliahidi utafufua na kuboresha wako tayari kwanza kupata ujuzi na kujifunza mengi. Hao ni vijana. Akina mama wanakupa salamu, wanasema ulisema kutakuwa na opportunities kupata nafasi ya kutoa tenda na mambo mengine. Wale walemavu pia wanasema salamu wamekupa kutokana na hayo. Vijana wanasema kwamba ulisema utawapa opportunities za kufanya biashara na kupata tenda. Mama Gavana Cecily Mbarire, tumekusalimu, tunatumai utajibu salamu zetu.